If you see my family online, tell them to move on. Wote.
What?
Wote. They should move on.
Continue.
Na hiyo nyumba ya babangu wauze, wagawe. Mimi wasiniweke kwa hiyo hesabu. Mimi nataka kukufa maskini. Sitaki pesa za wafu.
What?
Sitaki pesa za wafu.
What did you say?
Sitaki pesa za wafu. Wauze ploti wagawane. Mimi wanitoe kwa hiyo hesabu. Mimi nitang'ang'ana na hali yangu. Cause I think hiyo plot ndiyo shida. Me, I'm paying my rent. By the way, I'm not lonely. Look who I have next to me. I have my son next to me. I can never be lonely. I can never be lonely in this world, missing people that don't love me.
70 years old man.
Hii hulabalua adabrakadabra adabrakadabra abrakadabra adabrakadabra adabrakadabra.
What are you saying?
If my family didn't want anything to do with me, wangesha quit maisha yangu.
Exactly.
Sijui ni kwa nini hawataki kuquit.
What?
I don't know why they don't want to quit. Me, I quit long fucking time. Wango. I don't have a mansion in Africa.
I don't like liar.
I own nothing in Africa.
You are a liar. You are a liar.
I own something in Germany. I have my kids.
What the hell?
In Africa, I have nothing to show. Kama mna feel kuna mtu alinunua gari na pesa zenu za foundation, nendeni mumuulize.
Photo, no be juju be that.
Don't put my name in those things.
God have mercy upon us.
Three boys fighting for property ya mtu alikufa 20 years ago. Alafu mwingine anatoa ultimatum, lazima nimpigie simu.
How? Si namna hiyo?
Nikupigie kama nani?
Kichwa yako iko sawa, you mad?
You ceased to be my brother the day you came to ashame me on TikTok platform.
Okay.
Now your head correct.
That is when we ended the brotherhood, sisterhood. Usitarajie nitakupigia.
Respect yourself. Okay.
Nitakupigia kama niko kwa my graveyard.
You say what?
Kama niko kwa my graveyard. Na hiyo property mtoe jina yangu. You sell the property na mgawe hiyo pesa between the five of you.
Oh my God.
Sitaki pesa za laana.
Jesus.
Remove me technically kwa hiyo laini ya kugawa pesa ya baba yangu. Sitaki. Uzeni mkule. I don't want. Na hata msitarajie my signature when the property is being sold.
What is the matter with you?
I will not be amongst you.
Hey!
I don't want to be part of my family. Even when it comes to selling of that property, I don't want to be part of it.
I think that something is definitely wrong with your medulla oblongata.
Uzeni mkule. Don't put me kwa hiyo list. Staki.
Hey! Ni maajabu.
Wacheni ning'ang'ane na hali yangu.
Naona tunaenda kukua watu lalifaki.
I was born with nothing and I will go back with nothing. Ile nitapata nitasema alhamdulillah.
Kesi yako na jirani inaweza tatuliwa virahisi, lakini kesi yako na relative, hiyo kesi huwa ngumu sana. Hii ni kama hii mambo ya Nyako na brothers wake na sisters wake. So unaona hii kesi ni kama ni mbaya zaidi. So sahii Nyako anasema hata ukitaka kuuza hiyo property ya family wasimu include. Anasema yeye hataki pesa ya mfu, anasema hataki pesa ya hayati. Wakiuza wauze na wakule wenyewe, hata jina yake isipatikane kwa hiyo list. Anyway, wacha tuone part 2 inasema aje.
Hebu mnione. Sina hadi ka pimple. Mnaniona bila filter. Wachana hao wenye wamejibleach. Mtu amejibleach, me I'm chocolate. That's why I love you women. Chocolate color, mwenye laini, lips mafuta na zina shine, nguo za kung'ara, kidesign. Thanks to the Lord now you are wine, sema foni ya mabara, okay fine. Tukitoka out tukanye wine, figure 8 kinara, sio laini.
Unapenda Wasafi, nitakusaini we ndio mama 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 la mama we. Acha niweke filter kidogo.
Personally sidhani kama kuna dawa ya matako. Manake wewe niambie, hii ni dawa gani, hii ni tembe gani special yenye ukimeza yaenda direct kukunepesha matako? Inajua hiyo dawa kuwa yafaa inenepesha matako ama vipi? Mbona sielewi. Pills gani hizo unazokula? Unakula pills na ati hiyo pill inajua kuwa inaenda kunenepesha matako peke yake.
Continue.
He?
Continue.
Mbona isiende kukunenepesha masikio? Isikunenepeshe pua. Isikunenepeshe tumbo, inaenda tu kukunenepesha matako. Jiulize hivi. Ukipata dawa ya stretch marks muniambie ndugu yangu, manake mimi nakaa kama zebra.
God have mercy upon us. Very interesting.
Mwenye bibi yangu yaniambia my sexy zebra.
Hello. Sorry, sorry.
Mkipata dawa stretch marks muniambie, manake mimi nina stretch marks za matako. What? Za haga huku. Kipata tuambiane. Ukitaka ku lose weight, date Mjaluo. Mwezi wa kwanza atakunenepesha, mwezi wa pili utanenepa, alafu mwezi wa tatu ndugu yangu ndo reality inaanza kukutandika. What? Utapigwa matukio wewe.
Eli sisi matasa. Watoto wanakuwa wezi, wanaiba mpaka masuruali.
What?
Wanaiba mamboga kumaanini. Si matasa hatuzaangi, wacha tujifunike. Matasa muvumilie hivyo hivyo, kuna siku tutafanikiwa. Tutanunua watoto.
What did you say?
Wewe mwenye kuzaa na watoto 10 ama wawili wamekushinda hata school fees una. Shule inafunguliwa Januari. Nione hao watoto kama utalipa school fees yote. Walimu msichukue school fees nusu. Mufukuze hao watoto kwa mashule warudi kwa wazazi wao.
Huyo ni Trisha Khalid. Na Trisha anasema kama kuna mtu anaweza pata dawa za stretch marks amtafute. Anasema kuna stretch marks hadi kwa makalio. Mwenyewe amesema, anasema stretch marks zinataka kummaliza. Hadi baby daddy wake yeye humuita sweet zebra. Mimi nakwambia hii urembo itafanya vituko. Na pia si umesikia venye amesema, amesema hakuna dawa ya kuongeza huko. Sitting apparatus haziongezwi. Amesema hiyo usidanganyike. Alafu celebrity mwenyewe Geoffrey anasema yeye lawama na familia hataki, wacha aendelee kukua tasa. Anasema wale watu wanamuita tasa, yeye anaenjoy tu cause life yake kwa free. Anasema anaweza lala nje, anaweza lala anywhere bila stress. Anasema Januari mkianza kufikiria mambo na school fees, yeye anafikiria venye ataingia live TikTok. Huyo ni Geoffrey mwenyewe, Mkisii. Mkisii ni Mkisii tu, hata apakwe rangi ni Mkisii. Geoffrey vitu anasema, wacha tu. Anyway, mi sina a lot of words to say. Kama kawaida tusonge tukisonga, make sure una turn on the notification bell, una subscribe, alafu unanitumia request yako ni kudropie video gani, au sio? So thank you very much. Stay tuned.